Kwa masikitiko makubwa napenda kuwatangazia kwamba mkoa wetu wa Kagera umepatwa na mlipuko wa ugonjwa hatari wa kipindupindu. Watatu wa kwanza waliofariki ilikuwa ni mke, mume pamoja na mama wa mume. Kwa hiyo familia moja ilipoteza watu watatu.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatuma Mwassa akitoa ufafanuzi juu ya ugonjwa wa kipindupindu uliobainika mkoani humo na kupelekea watu 4 kupoteza maisha huku watatu wakiwa wa familia moja.
Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kagera, kwa masikitiko makubwa napenda kuwatangazia kwamba mkoa wetu wa Kagera umepatwa na mlipuko wa ugonjwa hatari wa kipindupindu. Ugonjwa huu umegundulika tarehe 29 mwezi wa 11 katika wilaya yetu ya Misenyi, kata ya Bogorora, kijiji cha Buchurago. Na mpaka sasa tayari watu wanne wamekwisha fariki, wamepoteza maisha, na watu wanne wamelazwa hospitali wakiendelea na matibabu, lakini watu watatu wametibiwa na kuruhusiwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Kagera kuchukua tahadhari kubwa kutokana na ugonjwa huu. Sote tunatambua kwamba ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa hatari sana na unaambukiza haraka sana. Tunaendelea na uchunguzi, tunafuatilia watu wote ambao walichangamana na wagonjwa wakati wakiugua au wakati wa mazishi, lakini tayari tumechukua sampuli nyingine 18 kwa ajili ya upimaji, na nisikitike kusema kwamba hata huko Goziba tayari kuna mtu mwingine amefariki, na kabla ya kufariki kinyesi chake kilipochukuliwa sampuli kilifanana pia na ugonjwa wa kipindupindu. Ingawa bado haijathibitishwa, lakini tuna suspect kwamba na Goziba ugonjwa umefika na kuna mgonjwa mwingine anaendelea na matibabu, naye tumechukua sampuli kwa ajili ya upimaji. Timu yetu imeenda huko Goziba pia, na watakaporudi watatuletea majibu kama imethibitika ni kipindupindu ama la. Nini kifanyike kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera? Kwanza, tuepuke mikusanyiko mikubwa isiyo ya lazima katika kipindi hiki chote ambacho tunakabiliwa na mlipuko huu wa ugonjwa wa kipindupindu, lakini tuepuke kula chakula kwenye mikusanyiko. Tunaweza kufanya shughuli za kibinadamu za kijamii, lakini tukiwa tunachukua tahadhari kubwa, kwa sababu kipindupindu ni hatari na ni ugonjwa unaoambukiza kwa haraka sana. Tunawe mikono kila mara, tusafishe matunda, mboga na vyakula vyote tunavyokula tusafishe vizuri, lakini tunywe maji yaliyochemshwa, tusinywe maji bila kuchemsha. Wananchi wote tunaomba tuchemshe maji ya kunywa, kwa sababu hichi ni kipindi cha mvua, na kwa sababu hiyo basi ni rahisi vimelea vya magonjwa mbalimbali kusambaa kupitia maji, kupitia mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Kwa mujibu wa taarifa za awali kabisa za wagonjwa watatu wa kwanza ambao walipatikana Misenyi, waliowaambukiza walitoka nchi jirani. Kulikuwa na wageni waliotoka nchi jirani ndio wao wakapata uambukizo, na watatu wa kwanza waliofariki ilikuwa ni mke, mume pamoja na mama wa mume. Kwa hiyo familia moja ilipoteza watu watatu. Lakini tunasema kwamba kwa kutokana na mvua hizi urahisi wa kusambaza vimelea ni mkubwa sana, kwa sababu maji yakipata vimelea ina maana watakaotumia yale maji wako kwenye hatari ya kuambukizwa, na ndio maana tunasisitiza tusafishe, tuchemshe maji ya kunywa na tusafishe vizuri vitu vyote ambavyo tunakula, haswa haswa matunda. Lakini tuepuke safari zisizo za lazima katika kipindi hiki, na pale ambapo tunaona mgonjwa yoyote ana dalili ya kipindupindu, basi tutoe taarifa haraka kituo cha afya kilicho karibu na sisi. Tusiendelee na kumhudumia nyumbani sisi wenyewe, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaendelea kusambaza maambukizo.